Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam leo hii imetupilia mbali maombi ya kibali cha kupinga kuvuliwa kwa wanachama wa Chadema kwa wabunge 19 akiwemo Halima Mdee. Hata hivyo, mahakama hii pia imetupilia mbali juu ya maombi yao ya mchakato wa kupinga kuvuliwa kwa ubunge wao. Nje ya viwanja vya mahakama tumezungumza na wakili wa Chadema ambapo haya ndio ametueleza.
Kuhusu mapingamizi 6 ya awali ambayo tuliyawasilisha katika maombi ya ruhusa ya kuleta kwa Kiingereza tunasema judicial review, but mbona mtanisamea sijui Kiswahili chake, yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake 18 ambao walileta maombi hayo dhidi ya wao waliita ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, NEC, kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakili mkuu wa serikali, wakiomba mahakama hii kuu iwape ruhusa ya kwenda kuomba judicial review wakipinga uamuzi wa kamati kuu ya Chadema ambao uliidhinishwa na Baraza Kuu la Chadema kuwafuta wanachama. Kama nilivyosema, tuliweka mapingamizi kadha wa kadha yakishambulia uhalali wa maombi hayo, kwa maana tukisema wamekosea mambo kadhaa kisheria, viapo vina mapungufu lakini pia tulisema kwamba hata tu namna ambavyo walivyoshtaki Chadema wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki registered trustees of Chadema, lakini wao wameshtaki Board of Trustees of Chadema. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mugeta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda, kwamba mahakama ilizuia swala lao la ubunge wao na wanachama wao lisishughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mujibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Kwa ni hayo tu kwa leo.
Peter, tunakushukuru. Katibu, baada ya hapa tunategemea nini?
Mi niseme mambo mawili. La kwanza, leo haki imeshinda udhalimu, dhulma na usaliti. La pili, katika kesi hii serikali iliwakilishwa na wakili mkuu wa serikali ambaye alimwakilisha mwanasheria mkuu wa serikali. Huko nyuma iliwahi kutungwa sheria ya kuzuia spika kushtakiwa, na mashauri ambayo spika anashtakiwa anatakiwa kushtakiwa mwanasheria mkuu. Sasa kwa kuwa mwanasheria mkuu alishtakiwa katika shauri hili na wakili wa serikali alimtetea mwanasheria mkuu, tunaamini kwa kuwa hukumu imeshatoka sasa hadharani, mara moja wakili mkuu wa serikali atapeleka taarifa hii kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mwanasheria mkuu wa serikali ataipeleka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kuanzia session ya bunge inayoendelea leo na session ya bunge inayoendelea kesho, atapaswa kutekeleza matakwa ya kikatiba ya kuwaondoa wale wasiokuwa na chama bungeni. Baada ya hayo, hatua nyingine tutazieleza katika hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunataka spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali na wakili mkuu wa serikali watekeleze matakwa ya kikatiba baada ya kuwa order status quo imeondoka. Hakuna zuio lolote ya kisheria, hakuna kisingizio chochote, katiba ya nchi iheshimiwe. Asante sana.